Na Yakubu
Na Yakubu sasa ambaye alitoka katika kizazi cha Isaka akawahusia wanawe namna gani?
pia akahusia na Yakubu pia akahusia wanawe, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amemchagulieni dini hii,
Pia enyi wanangu, hakika ya Mwenyezi Mungu amewachagulieni dini hii, sio dini hizi, dini hii bi maana moja.
amemchagulieni dini hii, basi msife ila nyinyi mmekuwa wanyenyekevu.
Basi hali ya kuwa bi maana Waislamu. Kumbe kizazi cha Ibrahimu nao walikuwa ni Waislamu. Sasa tunaanza kutafuta baada ya kujua imani ya Ibrahimu na imani ya wanawe, ni mtoto gani kati ya Isaka na Ishmaeli aliyetakiwa kutolewa kafara akakombolewa kwa mwanakondoo? Kwanza kuna kitu Mwenyezi Mungu alimwahidi Ibrahimu katika vitabu vilivyotangulia kwa maneno yaliyoweza kusalimika. Mwalimu, nipe 12:1-3 kitabu cha Mwanzo.
Naam. Kuna
12:1 mpaka 3 Mwanzo.
12 kitabu chake cha Mwanzo. Mwalimu kisafiri kiligeuza, niambie kitabu cha pili.
12:1 mpaka 3 kitabu cha Mwanzo. Soma.
12. 12:3. Mwalimu, 12 ngapi?
3 kitabu cha Mwanzo.
Inasema, nami nitawabariki,
Nami Ibrahimu, mimi Mungu nitawabariki.
nitawabariki wakubarikio.
Mwanzo mwalimu.
Inasema Bwana Mwenyezi Mungu
Mungu anasemaje?
akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
Nenda mwalimu. Maliza. Mwenyezi Mungu anamwambia Abrahamu, toka nenda mpaka nchi ambayo mimi Mwenyezi Mungu nitakuonyesha. Twende.
nami nitakufanya wewe
Nami Mungu nitakufanya wewe Ibrahimu
kuwa taifa kubwa
kuwa taifa kubwa. Maliza.
na kukubariki
Nami Mungu
na kukubariki
na kukubariki wewe Ibrahimu.
na kulikuza jina lako, na uwe baraka, nami nitawabariki
Maliza mwalimu. Na uwe baraka. Mungu anasema nami nitawabariki.
wakubarikio,
Yaani watakaombariki Ibrahimu.
naye
Simama kwanza mwalimu. Mimi Mungu nitawabariki wakubarikie wewe Ibrahimu. Na Waislamu kutwa msikitini mara si zaidi ya 5 tunambariki Ibrahimu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala alihi Ibrahim wa barika ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala alihi Ibrahim.
wala ali Ibrahim
Tunambariki Ibrahimu kutwa msikitini. Mungu anasema watakaokubariki mimi Mungu nitawabariki. Maliza.
Inasema naye akulaanie
Sasa hao wanaomlaani Ibrahimu
nitamlani.
nitawalani. Simama. Ndugu zetu wa Kristo wanamlaani Ibrahimu kwamba alifanya kosa kumchukua mjakazi na kuweza kuzaa naye mtoto. Mungu anasema nitamlaani atakaye kulaani. Lakini katika tendo hili mimi nafikiria mjakazi ni mwanamke kama wanawake wengine, lakini kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya maisha, amekwenda kutafuta kazi. Atakapomuona kwamba anakufaa kuwa mkeo, basi unaweza ukamuoa kwa sababu ana maumbile kama wanawake wengine. Ndio Mungu akasema wakulaaniwa Ibrahimu, mimi nitawalaani. Sasa hii ni ahadi aliyopewa Ibrahimu. Baada ya ahadi hii, Ibrahimu akazidi kufanya kazi ya Mungu, akaona uzee unamuingia, akaona amezeeka sana. Ibrahimu akamuomba Mwenyezi Mungu. Akamuomba kitu gani? Nenda 15 mpaka kitabu hicho hicho cha Mwanzo
15.
15 anzia penyewe mpaka mstari wa 4 Mwanzo.